Baada ya kujiunga na Chuo Kikuu Huria nikaweza kusoma computer course ambayo ni assistive technology, teknolojia saidizi kwa watu wasioona. Kwa baada ya kuiweza nikawa na uwezo pia kutype, kwa hiyo nikapata wazo la kuweza kuandika kitabu na nimeweza kukamilisha kitabu changu mwenyewe. Kwa hiyo nimekiandika mimi kama mimi kwa msaada wa teknolojia ambayo nilijifunza Chuo Kikuu Huria.
Na hiyo laptop yako nayo pia ni laptop saidizi.
Ya, ina program ambayo ina screen reader inanisaidia kusoma, mimi nakuwa naisikiliza na naandika.
Unanyonyoa nywele jamani.
Kwa hiyo ina screen reader.
Unaweza kujaribu kidogo?
Ndio, na uwezo wa kujaribu. Kama hapa naweza nikaandika Chuo Kikuu Huria.
Yenyewe inasema.
Yenyewe inakuwa inaongea, mimi naisikiliza. Kwa hiyo nikiandika herufi moja inasema nimeandika herufi gani, nikimaliza neno nikiacha space inataja neno zima, pia inaweza kanisomea sentence nzima au paragraph, hata page nzima pia inaweza kunisomea kile ambacho nakuwa nimekwisha kukiandika.
Hongera sana. Naona kwa teknolojia imefika hatua mzuri, inaweza kuwasaidia vizuri.
Asante sana. Yeah.
Na hii ndio imekuwezesha kuandika kitabu chako
Yes, ndio iliyoniwezesha kuweza kuandika kitabu.
Kipenga cha Mwisho.
Ndio.
Ulikuwa na maana gani?
Kipenga cha mwisho.
Maana sisi wana michezo sisi huwa mpirani kwa tunasubiri dakika 90.
Sasa mimi katika maisha, kwa sababu changamoto ya macho nimeipata nikiwa katikati ya masomo. Kwa kipenga cha mwisho katika maisha nimechukulia ni dakika 90 za maisha ya binadamu. Ikiwa katika uwanja wa mpira wachezaji wanapambana ndani ya dakika 90, kabla kipenga cha mwisho hakijalia huwa wanapambana kuhakikisha kwamba hata kama wako nyuma magoli kadhaa wanapambana mpaka mwisho wa dakika 90. Kwa katika maisha ya mwanadamu hata ukipata changamoto mbalimbali huruhusiwi kukata tamaa, inabidi uendelee kupambana mpaka kipenga cha mwisho kilie. Na kipenga cha mwisho katika maisha ya binadamu ni Mwenyezi Mungu pale anapoamua kuchukua uhai wetu. Pale ndio mwisho wa kuendelea kupambana, pale sasa unaruhusiwa kukata tamaa. Lakini ndani ya dakika 90 ambazo ni harakati za maisha ambazo tunaendelea nazo, bado ni muda ambao tunapaswa kuendelea kupambana mpaka mwisho.
Sasa Bernadeta, umenionyesha kwamba hata kama una uono hafifu unaweza kufanya mambo mengi ikiwemo na uandishi wa vitabu.
Abe. Yeah.
Haya ni mafanikio na teknolojia tulionayo ni mafanikio.
Ndio.
Niambie changamoto tulizonazo, ushauri wako kwa serikali.
Ushauri wangu, teknolojia izidi kuhamasishwa, hamasa izidi kutolewa ili watu wengi wenye changamoto, wenye ulemavu wa aina mbalimbali waweze kuifikia teknolojia, hasa watu wasioona kuweza kujua vitu mbalimbali. Na pia changamoto kwangu mimi saizi nimesoma, kwa sababu nilisoma mara kwanza nilikuwa na degree ya Human Resource Management, lakini sijaweza kupata ajira. Kwa saizi pia nimeendelea kusoma, nasoma postgraduate diploma in education katika Chuo Kikuu Huria. Kwa changamoto yangu ni bado sijapata ajira, lakini ninaamini nina uwezo kwa sababu nimeweza kujifunza pia teknolojia. Kwa nina uwezo mkubwa wa kufanya vitu ambavyo hata anayeona anaweza kuvifanya kwa kutumia kompyuta ambayo inaniwezesha kufanya vitu vingi sana.
Wewe si unaweza kufanya kazi Buigiri,
Na uwezo wa kufanya.
maana ile ni sekondari.
Ni sekondari.
Vijana wanaosoma pale ni vijana wanaotumia teknolojia hii. Si unaweza kufanya hii kazi?
Yeah, inawezekana.
Bernadeta, naomba niondoke na jina lako, niiambie TAMISEMI kwanza kupeleke pale uanze, alafu uendelee, alafu wakuingize kwenye mfumo wa ajira upate ajira, kwa sababu tunahitaji pia tuwaambie wale walioko pale kwamba inawezekana kusoma ukiwa na uono hafifu kupitia teknolojia tulizonazo, lakini pia kupitia maarifa pia ulionayo, si ndio Bernadeta?
Sawa. Ndio. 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 Yeah, ni kweli kabisa.
Nashukuru sana. Wasaidizi wangu watachukua CV yako alafu utaipeleka TAMISEMI.
Sawa, nashukuru sana. Sawa, asante sana.
Mimi nadhani siku moja nitakutembelea Buigiri.
Sawa, nashukuru sana.
Asante, endelea vizuri.
Asante.
Asante, asante.
Nashukuru sana.
Mimi namsaidia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana.
Tutakuona. Tutakuona. Sawa.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.